Nasema kama wewe ni Mjaluo Mkristo, kama wewe ni Mjaluo Muislamu, lazima ukatwe, lazima utahiri. Kutahiri ni kitu muhimu sana kwa dini zote mbili. Mi sasa naongea kidini, saa ile niliongea kimila, saa hii ni kidini. Kama wewe ni Mjaluo Muislamu, lazima utahiriwe. Kama wewe Mjaluo Mkristo, lazima utahiri. Kwa sababu gani? Utahiri ni kitu mzuri sana. Kukatwa ni kitu mzuri sana. Kukatwa ni kitu inatoa ugonjwa. Kukatwa ni kitu na protect ugonjwa. Kukatwa ni kitu ambayo inaweka usafi. Mila ya Kijaluo hakuna kukatwa, lakini sasa hivi ile generation tuko, lazima ukatwe. Ni mzuri, peleka watoto wako, peleka ndugu yako, peleka rafiki yako, peleka anko yako, jipeleke mwenyewe, peleka babu yako, peleka kila mtu. Yes, nataka kuongea na Wajaluo kidogo, mandugu zangu, kuhusu hii kitu naita nyango, kutahiri au kukatwa. So Wajaluo ndugu zangu, kutahiri ni kitu mzuri sana. Ni mzuri kwa wapi? Ni mzuri kwa usafi. Kutahiri ni mzuri kwa usafi peke yake. Hakuna kitu yote unaongeza kwa mwili, ni usafi tu. Unakuwa na usafi ukifanyiwa utahiri. Unanipata? Kitu ambayo inasaidia kwa mwili ni usafi, usafi, usafi. Kama uko na kijana, mpeleke akatwe. Kama uko na ndugu, peleke akatwe. Kama uko na rafiki, endeni ukatwe. Kutahiri ni kitu mzuri sana. Unajua wazee wetu hawakufanya hii kitu. Wazee wetu hawakujua hii kitu. Wazee wetu walikosea kwa hii kitu. Unajua kila mila kuna wazee wao, kuna mila walikosea, kuna mila walifanya perfect. Lakini kwa hii wazee wetu, kwa hii mila walikosea sana, kwa sababu wao walikuwa wanatoa meno sita. Hiyo ndio sasa kutahiri kwa Mjaluo, kutolewa meno ya chini sita. Lakini sasa hiyo imepitwa na wakati. Siku hizi hakuna wale natolewa meno. So kitu tunaweza fanya, pelekeni vijana wenyu wakatwe, pelekeni vijana wenyu utahiriwe, kwa sababu kutahiriwa ni mzuri sana, inaweka usafi. Si inaongeza akili, wala si inaongeza nguvu, wala si inaweka wewe ukuwe mkubwa. Wewe ni mkubwa, kama umekatwa hujakatwa, wewe ni mkubwa. Lakini uzuri ni usafi. Uzuri yake tena, ugonjwa, unajipusha na ugonjwa, ugonjwa kubwa, ugonjwa ndogo, ugonjwa zinaonekana, ugonjwa ambao zinaonekana. Unajipuza na ugonjwa za tendo za ndoa, ugonjwa zote unajipusha na kumetahiriwa. Kwa sababu gani? Inaleta usafi. Tafadhali nawaomba Wajaka pale popote huko, naomba ndugu zangu zote, naomba dada zangu zote wako na watoto wa vijana, wapelekwe wakatwe ili wawekwe safi. Akwau duto Joluo mokendo mosekend man gi nyithindo, teru nyithiu mondo otimnegi nyango. Kotimnegi nyango en gima ber. Nyango kelo ler. Nyango golo tuochni. Nyango geng'o tuochni. Teru nyithindu mondo otimnegi nyango. Kotimnegi nyango, nyango en gima ber. Ing'e ni jodongowa, joduongewa nok nokelo nyango. Gin gikoni imuko lekewa auchiel mapiny. Mane e kaka ni gitimo jomadongo. Lakini koro akwau ni uter nyithindeu, oter owedeu, oter ang'oni mondo odhi otimne nyango. Nyango en gima ber yawa Joluo. Akwau.